Kuwatakia Idi Mubarak, kuwatakia kila laheri na kuwapongeza sana kwa kipindi chote ambacho tumekifunga mwezi huu wa Ramadhani kwa amani kubwa, kwa upendo na utulivu mkubwa sana. Anawatakia kila laheri na baraka ziendelee kutufikia. Lakini hali hii ya upendo, umoja na mshikamano na uchamungu basi tuendeleze. Takbir. Lakini la pili, amewashukuru sana na kuwapongeza mashehe wetu wote, maimamu. Kwa hakika amefanya kazi kubwa sana ya kusimamisha ibada na kuswalisha. Swala za tarawih hazikuwa swala nyepesi, lakini mlikesha mkiswalisha kiamu lei. Mwenyezi Mungu awalipe kwa yote.
Amin.
Lakini kwa wale waumini wote ambao walikuwa wanashiriki pia Mwenyezi Mungu awajaze heri.
Amin.
Kwa hivyo baada ya kusema hayo, mimi nizidi kusema kwamba tunaomba tuendelee na hali hii ya ucha Mungu, tuendelee na hali hii ya kuombeana mema, tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania, kumwombea rais wetu kipenzi Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kujiombea na sisi na kutakiana heri ili nchi yetu na mkoa wetu wa Tabora uzidi kuwa na neema na baraka tele. Baada ya kusema hayo, nizidi kuwashukuru sana na niwatakie kila laheri na baraka za siku hii tukufu ya Eid al-Fitr. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Tumsalie mtume wetu. Allahumma salli wa sallim.
Na msikilizaji wa CGFM Radio pamoja na CG Online TV, ilikuwa ni ibada ya SwalaYaEidTabora MKUU WA MKOA WA TABORA ambayo imesalia hapa katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi ambavyo vinapatikana mjini Tabora. Na mgeni rasmi katika swala hii ya Eid alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani ameweza kuswali pamoja na wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pia ameweza kutoa ujumbe wa sikukuu hii ya Eid al-Fitr. Lakini swala ya Eid imeswalishwa na Sheikh Jabu Saidi, huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Tabora, lakini hotuba imesomwa na Shabani Mlela, pia ni mjumbe wa baraza la mashehe hapa mkoa wa Tabora. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimesisitizwa katika siku hii ya Eid al-Fitr ni pamoja na kuendeleza yale mema yote ambayo yalikuwa yakifanyika katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waumini mbalimbali wameweza kuhudhuria katika ibada hii, lakini tutapata nafasi ya kuwasikia wakielezea yale yote ambayo yameweza kusisitizwa. Miongoni mwa walioweza kuhudhuria ibada hii, naomba nizungumze naye hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Ballahu minna wa minkum wa alaina wa alaikum.
Umeswali swala ya Eid, una ujumbe gani kwa wana Tabora ikiwa wewe umeshiriki vyema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na sasa tumeweza kukamilisha ibada hii?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia kuwa miongoni mwa waja wake waliomaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ni waombe Waislamu tuzingatie misingi ya kuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh katika hutuba hapa, Sheikh Shabani ibn Mlela ametuambia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa katika mafunzo. Waislamu wamejifunza mambo mengi na kuacha maasi, mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hivyo baada ya Ramadhani na leo pia katika Yaumul Eid twende tukayaishi mazuri ambayo tulikuwa tukiyaishi ndani ya Ramadhani, tukaendeleze, tukapunguze maasi, tukimuomba Mwenyezi Mungu ili endelee kuufanya mkoa wetu kuwa na salama na amani kama viongozi ambao wameuombea dua mkoa wetu wa Tabora.
Tunajuta mwezi mtukufu kutuondoka. Tunaujutia mwezi huu kwa sababu Waislamu tulikuwa tumesalimika. Anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Sisi Waislamu magomvi yalikuwa hakuna, matusi yalikuwa hakuna, vitendo vya hovyo vilikuwa hakuna. Leo Ibilisi laanatullahi alaihi amefunguliwa, utaanza kuwaona watu. Yusufu matendo yake sio yale ambayo alikuwa anafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni hasara. Ni waombe Waislamu tufuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa katika siku ya leo ambayo siku ya kusaidiana. Leo Waislamu ni kusaidiana na kukaribishana majumbani kwetu, sio siku ya maasi. Wako watu huko zamani walikuwa ikifikia muda wa tarehe 29 ama 28 Shaabani wanasema wanavunja jungu. Yaani kama ni maasi ndio mtu anazamia huko sasa. Kama ni pombe analewa mpaka anashinda kutembea, eti anafunga juu, anavunja jungu, anaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Haya ni makosa makubwa. Tunatakiwa Waislamu Ikifika Shaabani tujiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa somu, lakini kadhalika tukimaliza funga Waislamu mshikamano wetu uonekane, misikiti yetu ijae kama vile ilivyokuwa inajaa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Msikilizaji wa CGFM na mtazamaji wa CG Online TV, alikuwa ni Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Ibrahim Mavumbi akifikisha ujumbe kwa msisitizo zaidi kuhusiana na siku hii ya Eid Fitri. Naam, kama ambavyo msikilizaji, ilivyo kawaida, waumini wengine wameshakwisha anza kutawanyika hapa, lakini wapo wengine ambao bado wanaendelea. Naomba nizungumze na miongoni mwa waumini walioshiriki katika ibada hii ambaye pia ni kiongozi wa kata ya Gongoni, Kesi Sharifu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Idi Mubarak.
Minalaidina.
Naam, umeshiriki vyema katika ibada hii. Nini ujumbe wako kwa wanatabora ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Ujumbe kwa wanatabora hususani wananchi wa kata ya Gongoni, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ulikuwa ni mwezi ambao tulikuwa kama kwenye chuo ambao tulikuwa tunapata mafunzo. Kwa hiyo tumepata mafunzo, sasa yale mafunzo ambayo tumeyapata tukayaishi katika hii miezi 11 inayoendelea. Kwa hiyo mimi niwaombe Waislamu na sio Waislamu kwa siku ya leo, siku ya sikukuu ya Eid al-Fitri, tukasherehekee kwa amani na kwa utulivu. Na wale wazazi au walezi ambao watoto wao wataenda kutembea, basi waangalie watoto wao, lakini pia wapeleke sehemu nzuri ambazo hazina viashiria ambazo hatarishi kwa wale watoto wetu ambao tunawapeleka katika sehemu ambazo za kutembea. Lakini nitoe rai kwa wakazi wa Tabora, hususan manispaa yetu ya Tabora. Tuna zoo yetu ile game iko pale, iko ndani ya manispaa ya Tabora. Ni sehemu nzuri sana siku ya leo kuwapeleka watoto, kwa sababu pale kuna wanyama na vitu mbalimbali ambavyo vya chakula ambavyo viko pale, wanaweza sasa wakafurahia zaidi kuliko kuwapeleka sehemu ambazo zinaweza kuwa hatarishi. Kwa hiyo ni washauri hasa wawapeleke sehemu kama hiyo kwa manispaa yetu ya Tabora, au sehemu zile ambazo za kuchezea nzuri ambazo watoto watafurahia zaidi.
Asante sana kwa msisitizo huo na kukumbusha maeneo mazuri ya kuwapeleka watoto.
Asante sana. Na mimi niwatakie kila laheri watangazaji wote pamoja na viongozi wa CGFM ili washerekee na wenyewe sikukuu kwa amani na kwa utulivu.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeweza kushiriki ibada hii, una ujumbe gani kwa wanatabora katika kusherehekea sikukuu hii, hasa wanawake ambao ndio waangalizi wakubwa wa watoto?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idi Mubaraka. Ninaitwa Zinduna Abdalla Kambango, ni katibu wa Jumuiya ya Kina Mama Kiislamu mkoa wa Tabora, kifupi JUAKITA, lakini pia ni diwani wa kata ya Malolo. Mimi kama mama, mimi kama kiongozi, kwanza kabisa niwahusie wanawake wenzangu na watoto wetu kwa ujumla, tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mapenzi makubwa Mwenyezi Mungu tujalia kuswali swala hii ya Eid kwetu sisi ni neema, lakini pia ni baraka. Niwaombe kina mama, kwanza leo kabisa ni siku ya kula, kunywa na kufurahi, lakini tusinywe vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havimpendezi. Lakini pia niwahusie wanawake wenzangu, kwa kuwa tumejaliwa kufika kwenye Idi, tumefunga Ramadhani, tuendelee kufanya ibada zote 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 kama tulivyokuwa tukifanya mwezi wa Ramadhani. Lakini tuwalinde watoto wetu. Leo sio siku nzuri ya kuacha watoto wakizagaa peke yao. Lakini pia niwahusie wanawake wenzangu, watoto wa kike na pia wanamume, tuendelee kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, tupendane, tushikamane, tusaidizane kama tulivyokuwa tukifanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo ndilo jambo langu ambalo ningependa kuwahusia, kuhusia nafsi yangu, lakini pia kuwahusia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Asante sana kwa ujumbe wako.
Nashukuru ndugu mtangazaji, asante. Shukrani. Idi Mubaraka. Karibuni kwenye baraza la Idi mchana saa 8 uhazili. Asanteni sana.
Asante sana msikilizaji. Huyo ni katibu wa Baraza la Wanawake wa Kiislamu JUAKITA mkoa wa Tabora akizungumza baada ya swala hii ya Eid. Toka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mimi ni Evelyn Paul. Sikuwa peke yangu, nimeongozana na timu nzima ya CGFM akiwepo Rashidi Rukungu kutoka CG Online TV, lakini pia fundi mitambo wetu ambaye pia ni dereva Anthony Makoe. Nikutakie asubuhi njema, lakini Eid Mubarak.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.